N'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha ariko arakubaza ati wumva ugomba gukira nimba urwaye.
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu? Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura.
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indezana z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pastor Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.
Leo tena siku mpya ambayo Bwana ametupatia.
Uno munsi n'umunsi mushasha Imana yatwongeye.
Ibada ya kwanza tulizungumza katika Kiswahili, Kirundi, tulizungumza katika Kirundi.
Muri kirte ya mbere twavuze mu Kirundi,
Lakini ibada ya pili tunatumia Kiswahili.
Ikoraniro rya kabiri tuca dukoresha Igiswahili,
Lakini mahali pote tunakuwa tukitafsiri.
ariko hose turasobanura.
Ninafurahi kuwa umekuja.
Ndanezerewe kuba ndakubonye washitse hano.
Mwambie ndugu yako, mwambie pastor nafurahi kukuona.
Mubwire mwene so ati umwongera yanezerewe kukubona.
Amena.
Amen.
Leo tunajifunza jambo jipya,
Uno munsi twiga inyigisho shasha,
akulindaye hatalala.
ukuzigama ntahunyiza.
Ninasema akulindaye hatalala.
Mvuze ati ukuzigama ntahunyiza.
Labda umesumbuka,
Birashoboka warananiwe,
umesumbuka, umehangaika sana, ukakosa utapata jibu wapi.
warahangayitse cyane, urabura aho woronka igisubizo, ibibazo byari byinshi gushika naho utabona aho utangurira.
Matatizo yalikuwa mengi kiasi kwamba hujui uanzie wapi. Mpaka sasa kuna mambo yanakutisha,
None gushika ubu hari ibintu biguteza ubwoba,
imekutisha kabisa, haujui itatokea nini.
byaraguteje ubwoba, ntuzi ngo hazovaho iki,
Unaona afya yako inaendelea kuwa mbaya,
ariko ubona ubuzima bwawe butera buba bubi, ubuzima butera buba bubi,
afya inaendelea kuwa mbaya. Unaangalia maisha nayo inakuwa mabaya,
ukaraba ubuzima bwawe bubandanya buba bubi, akazi kabaye nabi,
kazi imekuwa mbaya, sijui hili na lingine limetokea ndani tatizo.
sinzi ibi na biriya, habaye ibibazo gusa.
Lakini leo nakuletea ujumbe ambao ujumbe hauhusu watu wote,
Ariko uno munsi ndakuzaniye iganuke, iryo ganuke ritaraba abantu bose, ntiriraba abantu bose, riraba umuntu umwe gusa.
haihusu watu wote, inamhusu mtu mmoja tu. Ni ujumbe unasema akulindaye hatalala.
Ni iganuke rivuga ati ngo ukuzigama ntahunyiza.
Na yule mtu ni sijui unaitwa nani?
Kandi urya muntu ninde? Witwa nde? Shiraho izina ryawe.
Unaitwa nani?
Witwa nde?
Huyu ujumbe unakuhusu sasa wewe.
Rero iri ganuke rirakuraba wewe.
Amena.
Amen.
Huu ujumbe unakuhusu wewe.
Iri ganuke rirakuraba wewe.
Tunakwenda kuzungumzia kuhusu habari ya Washamu na Waisraeli.
Tugiye kuvugana inkuru z'Abasiriya n'Abayisiraheli.
Hawa Washamu walikuwa watu ambao walikuwa wanashambulia sana Waisraeli,
Abo Basiriya bari abantu baguma batera Abisirayeli, kandi barabonera cyane, kandi babakorera nabi.
na walikuwa wanawatesa sana, na walikuwa wanawafanyia vibaya sana. Alafu siku moja tena wakazoea, wakawa na uzoefu huo,
Hama umunsi umwe bagira akamenyere kugira Ivyo bintu nyene.
Wakasema sasa hivi waanze kuwa wanamtega mitego mfalme wa Waisraeli,
Baravuga ati tubaze baze baratega imitego y'umwami w'Abisirayeli, bamutege umutego kugira baronke ukuntu bomwica umwami w'Abisirayeli.
wamtege mtego ili wapate kumuua. Na kila walipokuwa akitega mtego,
Ariko igihe cyose bamutega imitego
ndivyo jinsi alikuwa akitambua hiyo, na hiyo ikawatisha sana wa Shamu,
niko yamenye ivyo bintu, kandi ivyo bituma Abisiriya bagira ubwoba.
wakajifikiria kitu gani kimetokea ili mpaka mfalme ajue kitakachotokea.
Bariyumvira ati ni iki cyahabaye kugira ngo umwami asimbe?
Na mara nyingi mfalme akafikiria kwamba ni kati ya maakida wake ndio anatoa habari hiyo.
Kenshi umwami yiyumvira yuko ari abaganwa biwe babasohora cyangwa abakomanda biwe basohora ivyo bintu.
Alikuwa afikiria ni miongoni mwa majenero wake ambao ndio wametoa habari hiyo.
Yari azi ko ari hagati mu bajenerale biwe basohora iyo nkuru yiwe.
Lakini mtu mmoja miongoni mwao akamwambia hapana,
Ariko umuntu umwe hagati yabo aravuga ati oya,
sio sisi ambao tunatoa habari.
si twebwe dusohora inkuru.
Kule Israeli kuna nabii.
Ati hariya mu Bwisirayeli hari umuvugishwa n'Imana, hari umuvugishwa n'Imana yitwa Elisha,
Kuna nabii ambaye anaitwa Elisha. Na huyo nabii ndio iko anawaambia habari zote.
kandi uwo muvugishwa niwe ababwira inkuru zose,
Hiyo ndio anawaambia unapopanga kitu yeye anajua.
niwe ababwira iyo upanze ikintu niwe ababwira.
Hao majenero
Abo bajenerale
wao wakawa wanaoga sana, wanasema mbona mfalme atushakia sisi?
baragira ubwoba ati rero kubera ko umwami ariko aratwikeka twebwe.
Sasa ndio mfalme akapata habari ya kwamba ni mtu nabii,
Niho umwami yaca aronka inkuru yuko ari umuvugishwa, ari umuvugishwa yitwa Elisha.
Nabii Elisha. Elisha anaishi Dotani.
Elisha aba i Dotani.
Yule ndio alikuwa akipanga mipango, yeye anajua.
Urya niwe twapanga imipango nawe akabimenya.
Wao wanapanga mipango mibaya, yeye Elisha anajua.
Bo bapanga imipango mibi, Elisha akabimenya.
Kila walikupangia mipango mibaya, Yesu alikufunulia.
Igihe cyose bagukoreye imipango mibi, Yesu yaraguhishuriye.
Kila wakati wanapanga mipango mibaya, Mungu anafunua.
Igihe cyose bagutegura integuro mbi, Yesu akabihishura.
Ndipo wakapanga mpango sasa.
Niho rero bapanga umupango umwe,
Wakasema sasa hivi tutamwendea sasa huyo Elisha,
baravuga ati ubu rero tujya tumutere Elisha, tumutere urya nyine ariwe tufata kwanza, nitwamufata
tumshambulie yule yule aliyotukamate. Tutakapomkamata mitego yetu yote itakamata, itaweza.
imitego yacu yose izorengana neza.
Tangu siku hiyo wakajipanga, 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 wakasema sasa
Guhera uwo munsi baripanga, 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 baravuga ati ubu rero turagiye kumufata.
hivi tunaenda kumkamata. Lakini wakasahau kwamba Elisha alijua kwamba watamtega.
Ariko baribagira yuko Elisha yamenye yuko baza kumutega.
Sorry, alijua kwamba watatega mfalme.
Elisha yarazi yuko baza gutega umwami.
Kila wakati wakipanga kumtega mfalme, Elisha alijua.
Igihe cyose bapanga gutega umwami, Elisha yarabimenya akabimubwira.
Sasa wanasahau kwamba yeye wakija kumtega yeye atajua zaidi.
Rero bibagira yuko wowe nibaza kumutega Elisha aza kubimenya gusumba.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakajiandaa wakaenda.
Baritegura baragenda.
Asubuhi moja, usiku usiku kama hivi, kama usiku usiku sana, wakakuja wakapiga kambi mahali hapo,
Mu gitondo cya kare agaturuturu, mu gaturuturu baraza baratera ikambi aho nyene, barazenguruka ijya misozi aho nyene i Dotani,
wakazunguka hapo hapo Dotani, milima wakazunguka, wakazunguka pote.
imisozi yose barayizunguruka, barazunguruka hose.
Halafu
Hama
Gehazi alikuwa ni mtumishi au ni mwanafunzi wa Elisha.
Gehazi yari umukozi cyangwa umunyeshuri wa Elisha.
Alipotoka asubuhi tu hivi,
Amaze kubyuka mu gatondo karasohotse, birashoboka yaragiye gutegura akayisinzi,
labda alikuwa anaenda kuandaa chai, sijui, labda alikuwa anaamka andae maji, mtumishi aoge.
canke yaravyutse gutegura amazi umukozi yoge.
Alipoamka tu hivi kidogo, alipotoka tu hivi nje, akakuta milima imejaa majeshi,
Amaze kubyuka kurya aravye, asohotse hanze asanga imisozi ibakikuje yuzuye abasirikare b'Abisiriya, bafise imikogoti y'amafarasi,
wana mafarasi na pia wana magari ya vita.
bafise n'imodoka z'ingwano.
Gehazi akalia,
Gehazi arababara ararira,
akakimbia ndani kwa haraka, akamwambia bwana wake,
yiruka mu nzu n'ingoga, aramubwira uwo Elisha, aramubwira ati Elisha,
akamwambia Elisha, hapo nje, hapo nje, hatujui itakalotokea ni lipi.
ati aho hanze, aho hanze ntituzi ibigiye kuhaba.
Hapo nje kumejaa majeshi.
Ati aho hanze dukikijwe n'abasirikare, none mbonye imyambaro bambaye,
Ninapoangalia sare zao, wale ni Washamu, wale
ati bajya n'Abasiriya, si igisirikare cy'iwacu, oya, bajya n'Abisiriya.
si majeshi yetu yale, hapana, wale ni Washamu.
Elisha akacheka,
Elisha aratwenga,
akashikilia kawaida.
abifata minenegwe.
Natumai Gehazi alianza kuhangaika.
Nizere ko Gehazi yaciye yuzurwamo ubwoba burenze, arahangayika.
Sasa mtu ninamwambia habari ya ajabu kama hii, mtu ashtuki hata.
None uyu muntu ndamubwiye inkuru itangaje nk'igoye goye, ama agatwenga.
Kuna watu wana uzoefu wa kutoa habari mbaya sana.
Hariyo abantu bafise akamenyero ko gusohora inkuru mbi, akakuzanira inkuru mbi cyane, hama akabona udakanguka,
Anakuletea habari mbaya sana, halafu anaona ushtuki, anaona kwa kawaida, anashangaa.
akabona uri usanzwe udakangutse.
Sisi hatushtuki, hapana.
Twebwe ntitukanguka, oya.
Sisi hatubabaiki, hapana.
Twebwe
Tunaye Yesu ambaye anaweza yote.
dufite Yesu ashoboye.
Sasa
Rero
Elisha akamwambia neno ambalo tunakwenda kulisoma hapa.
Elisha acamubwira ijambo tugiye gusoma hano,
Linaandikwa Wafalme wa Pili 6:16.
Abami ba Kabiri igice cya 6 umurongo wa 16.
Tutasoma 16 peke yake tu.
Tusoma umurongo umwe, 16 gusa.
Watatusomea kwa Kirundi.
Baradusomera mu Kirundi. Turasoma igitabo cy'Abami ba Kabiri igice cya 6 umurongo wa 16 gusa. Haravuga ati: aramwishyura ati: ntacyo utinya, kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo.
Bwana Yesu akubariki. Elisha akamwambia, wewe peti,
Elisha aramubarira ati: wa mwana wewe, wowe ntacyo urabona.
wewe haujaona kitu. Akamwambia, wale ambao tuko nao, wale ambao wako upande wetu, wale ambao wanatupigania, wale ambao ni wa ufalme wetu,
Aramubwira ati: bajya turi kumwe, ati bajya batuzigamye twebwe bari mu ruhande rwacu, bajya batugwanirira, bajya niba bajya ari abami bacu,
wako katika ufalme wetu,
bari mu bwami bwacu,
wale ni wengi kuliko ambao wanatupiganisha.
nibo benshi gusumba abo ubonye bariko baratugwanya.
Acha nikwambie, sijui unapambana na vita gani, sijui unapitia maisha gani, sijui uko katika hali gani.
Reka ndakubwire, sinzi uriko uragwana n'intambara imeze gute, sinzi uriko uraca mu buzima bumeze gute, sinzi ubuzima ubayemwo,
Tambua kwamba vile vyote ambavyo vinakupiganisha, kuna Mungu ambaye anakupigania.
ariko menya ko ibiriko birakugwanya byose, ariko turafise Imana ikugwanira ijoro n'umutaga.
Ninasema kuna Mungu ambaye anakupigania.
Ndavuga ati hari Imana ikugwanirira.
Kutoka 14:14
Kuvayo 14:14 haravuga ngo ati wari wihagararire gusa, ati wari wihagararire gusa, urabona ubwiza bw'Imana.
inasema, wewe simama tu, wewe simama tu, utaona wokovu wa Bwana. Bwana anaenda kukupigania.
Imana igiye kukugwanirira, abaguhagurukiye bazomaramara.
Waliokuinukia watajuta. Ninasema hivi, waliokuinukia watajuta.
Ndavuze nti abaguhagurukiye bazoteterwa, abahagurutse kurwana nabo bazoteterwa,
Waliosimama kupambana na wewe watajuta. Watajuta.
bazicuza, bazicuza.
Yes, watajuta. Sababu gani walianza vita na wewe?
Kubera iki batanguye intambara nawe?
Sababu wewe si mtu wa kawaida.
Kubera utari umuntu usanzwe,
Mbona unielewi? Wewe si wa kawaida.
kutantahura. Wowe nturi umuntu usanzwe, abakuzigamye nibo benshi gusumvya bariko barakugwanya.
Wanaokulinda ni wengi kuliko wanaokupiganisha. Nimugwanyo n'abantu veni, abakugwanira ni miliyoni veni.
Kama unapiganishwa na watu 20, wanaokupigania ni milioni 20.
Gehazi hakuelewa.
Gehazi ntiyatahuye, ntiyatahuye.
Hakuelewa. Akamwangalia Elisha.
Aramuraba Elisha, aravuga ati uyu mutawe, uyu musaza yavangiwe.
Sasa huyu amechanganyikiwa. Hii milima imejaa majeshi ya Washami.
Ati imisozi yose idukikije yuzuyemo abasoda b'i Siriya.
Sasa anasemaje wanaotupigania ni wengi namna gani?
None avuga gute ngo abatugwanira nibo benshi gusumba barya nabonye?
Tunasoma 17, usingoje kusimama.
Turasoma 17, nturinde guhaguruka.
17.
17.
Elisha akaomba.
Elisha arasenga, arasenga Imana
Akaomba Mungu ili Gehazi naye afunguke macho.
kugira ngo Gehazi nawe yugururwe amaso muri mpwemu. 17 haravuga ati: maze Elisa arasenga ati: Uhoraho, ndakwinginze muhumure amaso arabe. Nuko Uhoraho ahumura amaso y'uwo musore, araraba, abona umusozi wuzuye kw'amafarasi n'imikogote vy'umuriro bikikije Elisa. Amena.
Hiyo amena haijakuwa na afya.
Iyo amena ntibyibushe.
Elisha akaomba,
Elisa arasenga, arabwira Imana, mugurura amaso.
akaambia Mungu, mfumbue macho. Amena.
Amen.
Kwa Kiswahili nasema kufumbua.
Mu Giswahili avuga uko nyine ati mwugurura amaso.
Amaze kubona ingabo zifise ibigwanisho by'umuriro,
Natumai Gehazi alianza aruka.
ndibaza yatanguye gutera induru.
Wow! Wow! Wow!
Wow!
Imagine wao waleta gari za magurudumu za nani, za vyuma vyuma vimefungwa fungwa.
Iyumvire nawe. Abo bo bazanye imikogote y'ibimodoka y'ivyuma bifungafunga.
Lakini Biblia inatuambia kulikuja gari za moto.
Ariko Bibiliya itubwira neza ati ngo haje ngo imiduga y'imiriro niyo yazigamye Elisa.
Natumai ni machars de combat ya leo ndio zilikuwa hapo.
Ndibaza ama chars de combat y'icyo niyo yaharahari.
Wale wengine waleta mikuki.
Barya abandi bazanye imyambi.
Nafikiria Gehazi aliona Kalashnikov au mitrailleuse, nafikiria ndio kubwa mitrailleuse.
Ndumva ati Gehazi yabonye nka mitrailleuse ko niyo ngo nini.
Una mitrailleuse Kile kikubwa namna hii, wananyanyua wanatembea hivi.
Mitrailleuse urayibona? Kimwe batera umenga n'abagabo bangahe bagenda asha.
Sasa wao walikuwa na tumikuki
Ariko bo barafise amacumu Nk'abantu 20.
wakiwa kama watu 20. Halafu Elisha anachungwa na watu wenye bunduki.
Ariko Elisa akazigamwa n'abantu bafise inkoho.
Halafu kama milioni 20.
Nk'imiliyoni 20.
Elisha akaomba Mungu.
Elisa arasenga Imana.
Mungu amfumbue macho.
Imana imuhumura amaso.
Amena.
Amen.
Nafasi ya Elisha, tia jina lako.
Rero umwanya wa Elisa ashyiraho izina ryawe.
Watusomee, tuanze pale 17, tuanze na jina letu.
Reka dusome 17 hama duce dushyiraho amazina yacu.
Alafu tumalizie tena na jina letu.
Hama turangize ku mazina yacu.
Tunaanza.
Turatanguye.
Sema. Jackson.
Maze Claudine arasenga ati: "Uhoraho, ndakwinginze, muhumura amaso arabe." Nuko Uhoraho ahumura amaso y'uwo musore, araraba, abona umusozi wuzuye amafarasi n'imikogote by'umuriro bikikije Elisa.
Jackson. Amena.
Amen.
Kuna magari ya moto ambayo yanatuzunguka.
Ari imiduga y'imiriro ituzengurutse.
Amena.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli.
Je ndakubwiye ukuri.
Ukiona Mungu akikufungua macho, ukiona unavyolindwa wewe,
Imana niyakugura amaso ukabona ukuntu wowe uzigamwe, Ntuzosubira kandi ugenda ukonyera.
hautarudi kutembea namna hii. Uzochugara.
Utafikiri unatembea kama mtoto wa mfalme.
Utaanza tembea namna hii.
Utaanza tembea kama mfalme.
Haleluya.
Amena.
Tunalindwa.
Turazigamwe bene data.
Wewe tunalindwa.
Turazigamwe nshuti.
Usituone hivi, tunalindwa.
Nutubona uku, turazigamwe.
Usituone tumevalia mashati meupe, tumelindwa.
Ntubone twambaye iburusi zisa gutya, turazigamwe.
Mwambie usione navaa tricot ya jaune, nimelindwa.
Bwira mwene ati: "Ntubone nambaye uko, ariko ndazigamwe."
Mwambie nguo ambayo naivaa.
Mubwire impuzu wambaye ingene isa.
Nimelindwa.
Ati: "Ndazigamwe." Woo, amena.
Tena mimi silindwi na ufalme wa duniani, wa mbingu.
Kandi jewe sinzigamwa n'ubwami bw'isi, nzigamwa n'ubwami bwo mu ijuru.
Gari za jeshi la mbinguni.
Kandi ikambi ry'ijuru, abasirikare b'ijuru.
Gari za jeshi la mbinguni ndio zinashughulika.
Imodoka zo mu ijuru nizo zingwanira, zintwari.
Hapa nikiinuka tu kusimama, wanakimbia kimbia kupasua njia kule.
Amagurutse ngira ngende, barahaguruka bagategura inzira hariya na hariya.
Sisi ni watu wakubwa.
Twebwe turi abantu bahambaye.
Ndio maana hauruhusiwi kutembea na ulegevu legevu.
Nicyo gituma utemewe kugendagenda nk'umuntu umenga uragwaye malariya.
Tembea kama mtu ambaye amelindwa
Genda nk'umuntu azigamwe afise igisirikare gikomeye cy'ijuru.
na majeshi ya mbinguni. Usinione hivi, nimelindwa.
Ntumbare uko, ndazigamwe jewe.
Usinione hivi, nimelindwa.
Ntumbare uko, je ndazigamwe.
Ndio maana wakati ule haukufa.
Nicyo gituma iki gihe nawe utapfuye.
Ndio maana wakati ule haukuwa lolote, sababu akulindaye hatalala.
Nicyo gituma cyagihe utabaye n'ikintu, Kubera ukuzigama ntahunyiza.
Acha niwape mfano mmoja hivi.
Reka ndabaha akarorero kamwe gutya.
Mama moja ilikuwa ni Buyenzi hapa Bujumbura,
Umumama umwe hari ngaha mu Buyenzi aha i Bujumbura,
akawa amepiga nyama tamu kabisa,
yari yatetse inyama ziryoshe.
Akajiandaa kabisa siku ya kuja akajiandaa kwamba atakula nyama hizo kesho mchana.
Ariteguye ati izo nyama zozigeje mu gitondo.
Alikuwa amelala ameandaa chakula hiyo.
Yari yateguye izo fungurwa.
Nafikia ni watu wachache wasiopenda nyama hapa.
Ndazi ko ari abantu bake ngaha badakunda inyama.
Uongo kweli? Nyama sinapendwa?
Ntimuzi ko inyama ikundwa kayemwe?
Nyama inapendwa ka.
Inyama irakundwa.
Lakini nani apenda kinyama?
Ninde adakunda akanyama?
Mtu mmoja tu.
Wawili tu.
Abantu babiri.
Ni kutokupenda au ni magonjwa yanakataa?
None ni ukudakunda inyama canke ni indwara?
Ni magonjwa labda.
Ni indwara.
Kutokupenda tu.
Ni ukutayizikunda.
Brochette au kulaki.
Brochette nturya.
Kanyama tu kazuri au kuli.
Uko na shida.
Ni mtu mmoja peke yake, mwingine nafikia ni magonjwa.
Umuntu umwe, uwundi ndibaza ni indwara.
Sio magonjwa, ni kutokupenda tu.
Ni
Au sikia utamu wa nyama.
ntiyumva ko inyama imuryohera.
Imagine watu wawili mwa watu wote wasiopenda utamu wa nyama.
Iyumvira abantu babiri muri abo bantu bose batazi uburyohe bw'inyama.
Mnajua hata Mungu alikuwa anapenda nyama sana.
Imana irakunda inyama cyane.
Mshasikia dhabihu ya lengalenga au ya sombe?
Mwamaze kumva ikimazi cy'irengarenga canke cy'irara
Au dhabihu ya maharagwe?
canke ikigira ishikanwa ry'ibiharage, ikimazi cy'ibiharage?
Ikimazi. Hapana, ilikuwa ni dhabihu ya nyama kila wakati.
Oya, ikimazi cyari cy'inyama misi yose.
Sasa yule mama naye alikuwa anapenda kanyama kama jinsi na wewe unapenda nyama.
Nawe ujya mu mama yakunda akanyama nk'uko nawe ugakunda.
Lakini akachopoa kabisa, kaandaa nyama vizuri.
Urumva aragakaranga neza, aragategura.
Akasema kesho saa 6
Aravuga ati ejo saa 6 mfise abashitsi, na jewe n'abana tuzorya.
nina wageni na mimi na watoto tutakula. Usiku mbwa akaja akaiba.
Mwijoro
Sorry. Waizi wakaja wakaiba.
Abasuma baraza bariba,
Wakaiba chungu nzima ya nyama.
baterura ya safuriya y'inyama yose
Wakapeleka mpaka ndani ya Ndahangwa.
batwara muri Ntahangwa.
Pale wanataka kula,
Igihe bagombye kuzirya
wakasikia watu wanatembea tembea.
bumva abantu bariko baragendagenda,
Wale waizi wakakimbia.
barya basuma bariruka.
Bwana saidie sana.
Amen.
Walipokimbia, mbwa zikaja kama mbwa 6 hivi 7.
Bamaze kwiruka haca haza imbwa indwi canke zitandatu,
Moja moja, moja inakula.
kila mbwa iza ikarya,
Nyingine inakuja inakuta zingine zinakula nayo inakula.
iyindi isanze izindi ziko zirarya nayo ikarya,
Zote zikakufa.
zose zica zirapfa.
Kumbe zile nyama mtu mbaya alikuwa alimwekea sumu
Kumbe za nyama wa mukenyezi yateka ari umuntu mubi yaje aramushyiramo isumu ya
ili afe yeye na watoto wake na wageni wake.
kugira ngo apfe we n'abashitsi bazoba bari ngaho.
Yule mama wakati nyama alizikosa alilia akasema, Mungu amemuonea, Mungu umenionea kwa nini?
Ujya mu mama abyutse asanga isafuriya ni hemte, avuga ati Mana bwa bunyama bwanje bwagiye.
Kumbe Mungu amemponya, amemwepusha kifo.
Kumbe Imana yamukijije, yamurenganije urupfu.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yale matatizo unayopitia usilie.
Zirya ngorane uriko uracamwo ntizikakurize, ntuzi ngo byaje kubera iki.
Haujui yanatokea kwa nini. Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako.
Imana ifite impamvu nziza cyangwa intumbero nziza ku buzima bwawe, ntashobora kureka.
Hawezi kukuacha. Anasema sitakuacha na wala sitakupungukia.
Ivuga ati ngo sinzoguheba kandi sinzoguta.
Sitakuacha na wala sitakupungukia.
Uhoraho avuga ati sinzoguta kandi sinzoguhemukira,
Kama jinsi nilivyokuwa na Musa ndivyo jinsi nitakuwa na wewe.
kuko nabanye na Mose ariko nzobana nawe.
Mungu anatulinda tena kwa hali ya ngazi ya juu.
Imana iratuzigama kandi ku rwego rwo hejuru.
Anakulinda jinsi huwezi kuelewa.
Imana ikuzigama ukuntu udashobora gutahura wewe.
Wanapanga njama za kukutendea mabaya, lakini hautakuwa lolote.
Bagutegurira inama zo gukorera nabi ariko ntacyo bizogutwara.
Hata wataweka sumu, hautakuwa lolote, mbwa zitakula.
Naho bazogushyiramo sumu ntacyo izokugira, imbwa zizoza zirye.
Haunielewi?
Nturantahura.
Nakwambia hata ukule sumu hautakuwa lolote.
Mvuze ati naho woga isumu nta na kimwe uzoba.
Na watakapoipanga waizi watakuja waibe, imbwa zikule kule, na waizi hawatakuwa lolote.
Kandi nibabipanga abasuma bazoza bavyibe, kandi n'abasuma nta na kimwe bazoba, n'imbwa zizopfa.
Reka nkubwire, ubuzima bwawe Imana irabuzi kuva ukivuka.
Acha nikwambie, maisha yako Mungu anayajua tangu unazaliwa.
Mbere ibuzi ukiri urusoro.
Kwanza ungaliki ndani, ungali maji ndani ya tumbo la mama.
Mbere irabuzi utaranaba n'urusoro.
Tena anakujua kabla hajakuumba.
Imigambi Imana igufitiye ni myinshi.
Shabaha Mungu anazo kwako ni nyingi.
Niyo mpamvu udashobora kuzopfa uno munsi canke ejo.
Ndio kwa maana hustahili kufa leo ama kesho.
Yeremiya 29 ku murongo wa 11 ivuga ngo kuko ivyiyumviro mbiyumvirako,
Yeremia 29:11 ngo maana mawazo ninawazia,
kuko ivyiyumviro mbiyumvirako ari ivyiyumviro vy'amahoro,
maana mawazo ninawazia ni mawazo ya amani, si mawazo ya shida.
atari ivyiyumviro vy'ivyago. Imana ifise imigambi myiza ku buzima bwawe.
Mungu ana shabaha nzuri kwa maisha yako.
Imana iteguye ibyiza ku buzima bwawe.
Mungu anaandaa mazuri kwa maisha yako.
Barakwimbiye icobo, ariko Imana yashizeho ikiraro.
Wamekuchimbia shimo, Mungu akaweka kilalo.
Barashizeho itariki z'uko uzopfirako, ariko nibo bazozipfirako.
Wamekuwekea tarehe za kufia, lakini hao ndo watakufa.
Reka nkubwire rero, reka Imana ikugirire neza, nawe ugire amaso nk'aya Gehazi yahavuye aronka.
Acha nikwambie sasa. Acha Mungu akutendee vizuri na uwe na macho kama ya Gehazi.
Imana igiye kukugurura amaso nk'uko yuguriye Gehazi amaso.
Mungu anakwenda kufungua macho kama jinsi alivyomfungua Gehazi macho.
Ugiye kubona ibyo utari bwigere ubona.
Unakwenda kuona mambo ulikuwa bado hujaona.
Imana igiye kukugurura amatwi wumva ibyo utari bwigere wumva.
Mungu anakwenda kufungua masikio usikie yale ulikuwa bado yasikia.
Ubu bazogira inama uzumve wibereye muhira.
Watafanya ushauri utazisikia huko nyumbani.
Bazopanga imipango mibi ubabone wibereye muhira.
Watafanya njama mbaya utawaona huko nyumbani.
Ndiko mvugana n'umuntu ari mu kibazo.
Niko nasema na mtu yuko katika shida.
Ugiye kumenya ibintu imbere y'igihe bitaraba.
Unapaswa kujua mambo kabla hayajatimia.
Ugiye gutahura ibintu imbere bitaraba.
Unapaswa kuelewa mambo bado hayajakuwa.
Ugiye kumva ibintu bitaraba.
Unapaswa kusikia mambo bado hayajakuwa.
Ibi ndiko nkubwira ni ukuri kutagabanije, kutagabanije.
Haya nakwambia ni kweli, bila kupunguzwa.
Reka nkubwire, amaso y'impwemu ni ngombwa kuri buri mukristo.
Acha nikwambie, macho ya kiroho ni kila kwa Mkristo.
Amatwi y'impwemu ni ngombwa kuri buri mukristo.
Masikio ya kiroho ni kila kwa Mkristo.
Ntuzaba udashobora kumva ibigiye kuba.
Usiishi bila kusikia yale yanakwenda kufanyika.
Ntuzoba utazi ibigiye kuba ngo Imana ibikwereke.
Usiishi bila kuona ambao anakwenda kuua Mungu bila hayakufunulia.
Gehazi amaso yiwe yarugurutse.
Gehazi macho yake kafunguliwa.
Bisigura ko ibi tubona si amaso.
Inatafsiri kwamba hivi tunaona si macho.
Ibi nibidufasha kuraba kugeza kuri kijya kibambazi.
Hivi vinatusaidia kuona mpaka pale kibambazi.
Ariko muri twe hari amaso.
Lakini ndani yetu kuna macho yengine.
Mama Kabiri agira utwo yigira twose asanga wabimenye.
Mama Kawia anatufanya chochote, anakuta umeshajua.
Papa Kabwana agasanga wabimenye.
Papa Kabwana anajua, anakuta ushajua.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mu kazi bagize inama yo kugirira nabi bagasanga wabimenye.
Kazini wakifanya nani kufanyizia vibaya, unakuta umeshajua.
Reka nkubwire, ushobora kuba utari ufise ingabire yo kwerekwa,
Acha nikwambie, unaweza kuwa una karama ya kuoneshwa,
ariko reka ndagusengera uno munsi Imana ikugurura amaso,
lakini acha nikuombea kwa siku ya leo, Mungu akufungue macho.
umenye impamvu uriko uragwaragurika,
Ujue sababu unaumwaumwa.
umenye impamvu ukunda gusambana.
Ujue sababu unapenda kuzinizini.
Alo,
Halo.
alo.
Halo.
Umunsi umwe twari dufise inyigisho zijanye no kurwanya ibintu by'ubusambanyi n'ibindi bintu mwene ivyo.
Siku moja tulikuwa na mafundisho kupiganisha uzinifu pia na vingine.
Nza kuvugana n'umuntu ambwira ati
Nikaenda zungumza na mtu akanambia eti.
jewe ndatahuye rero,
Akasema sasa mimi nimeelewa.
ati hari impuzu yanje y'umunsi ndayambaye,
Eti kuna nguo yangu ya chini nikivaa,
uwo munsi ntibuca ntakoze icyaha.
hiyo siku haikuchi bila kutenda dhambi.
Utahura impamvu wamusambana.
Sasa uelewe sababu unazini.
Kumbe bari bategeye kuri iyo mpuzu,
Labda wametega kwa hiyo nguo.
yambaye izindi aba umuzima,
Akivaa zingine anakuwa mzima.
mugabo yambaye iyo agasambana.
Lakini akivaa hiyo anazini.
Umenye impamvu usambana, umenye impamvu umugabo agukubita, umenye impamvu utabyara, umenye impamvu utaronka akazi, umenye impamvu udatera imbere.
Ujue sababu unazini. Ujue sababu mume wako anakupiga. Ujue sababu huzai. Ujue sababu hupati kazi. Ujue sababu usongi mbele.
Imana ikugurura amatwi y'imwe muyumve,
Mungu akufungue masikio ya kiroho usikie.
Imana ikugurura amaso y'imwe mubone.
Mungu akufungue macho ya kiroho uone.
Ibintu byose ugenda urabimenya.
Mabaya yote uzidi kuyaona.
Numara kubimenya, Imana izoguhishura ati ntuce muri iyi nzira.
Ukishajua, Mungu atakufunulia kwambie usipitie katika njia hii.
Bagatega bagafuruguta ibyo bafuruguta, bagasanga wapi we wiciriye nga.
Wanafurukuta, wanafurukuta, wanakuta umejipitia fasi nyingine.
Imana igiye kukuzigama,
Mungu anakwenda kukulinda.
Imana igiye kukuzigama.
Mungu anakwenda kukulinda.
Ukuzigama ntazohunyiza.
Akulindaye halali.
Dusomye Zaburi ya 70 ku murongo wa 3b,
Zaburi 70 mstari wa 3b
havuga ngo ukuzigama ntazahunyiza,
panasema kulindaye halali.
akulindaye hawezi hata kulala kidogo,
Ukuzigama nahunyiza na gato.
sababu ana mpango mzuri na maisha yako.
Kubera afise umugambi mwiza ku buzima bwawe.
Atakayekwambia kama utakufa kesho sikubali.
Uzakubwira ngo uzopfa ejo ntuze wemere.
Wewe ni mteuliwa wa Bwana.
Wewe waratoranijwe n'Imana.
Bwana ameamua wewe uishi vizuri.
Imana yahisemo kuba neza wewe.
Baba ameamua wewe uishi vizuri.
Imana yahisemo kubaho neza wewe.
Mitego yote waliotega haitakunasa, sababu akulindaye hatalala.
Imitego baguteze ntizogufata kubera ukuzigama nahunyiza. Amena.
Sinzi ko urahumiriza amaso urabe nk'amasaha abiri cyangwa atatu, urabe ingene bigoye, utembere mw'ibarabara urabe.
Sijui kama umeshafumba macho, utembee kama masaa matatu, utembee barabarani usikie gisi vilivyo.
Ndivyo jinsi ulivyo ukiwa kipofu wewe.
Uko niko na umeze uri mpumyi.
Kama huoni mambo atakayotokea wewe ni kipofu.
Nimba utabona ibintu bizoza, wowe uri mpumyi.
Leo tutaomba macho yako yafunguke, na macho yako yakishafunguka utajua utaombaje kuhusu hiyo magonjwa.
Uyu munsi turasenga, amaso yawe muri mwe muyuguruke, kandi amaso yawe niyabona uzomenya ukuntu uzosenga kubera izo ndwara zawe.
Biblia inatuambia hatupewi sababu hatuombi,
Bibiliya ivuga ati ngo ntiduhabwa ko tudasenga,
na tukiomba tunaomba vibaya.
kandi ngo iyo dusaba naho dusaba nabi.
Imagine magonjwa unayo hujui inatokana na nini.
Iyumvire urafise ingwara ariko ntuzi ikibitera.
Wewe unabakia unaomba Mungu niponye malaria,
Icyo gihe uravuga ati Imana nkiza malariya,
sababu daktari anakuambia kwamba ni malaria,
kubera umuganga akubwiye ko ari malariya,
na kumbe magonjwa ya ukweli ni kifua kikuu.
kumbe ingwara nyakuri ni igituntu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unakuja kuta magonjwa ambayo unataja sio,
Ugaca usanga ingwara uriko uravuga sizo,
unakuja kuta kumbe mtu ambaye unamchukia siye,
ukagera ugasanga umuntu wanka kumbe siwe,
unafikiria yule ndio anakusababishia na kumbe siye,
ukiyumvira ati urya ni we bituma, kumbe atari we,
unamfikiria mwingine kumbe ni huyu.
wiyumvira uwundi kumbe ni we nyene ari hampande yawe.
Lakini acha macho yako yafunguke.
Ariko reka amaso yawe muri mwe muyugurugwe.
Ambia ndugu yako, acha macho yako yafunguke.
Mubwire mwene se ati reka amaso muri mwe muyabone, uzotangara, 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 kubera ntibaramenya ko uri utabona,
Utashangaa, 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 sababu hawajajua kwamba unaona. Wanafikiria kwamba bado ngali kipofu.
bazi yuko ukiri impumyi kwa kundi nyene.
Wataendelea kutenda vile,
Bazobananya bakora bavuga bijya cyangwa bagukorera bijya,
wao wanatenda vile, na kumbe ulishaona.
kumbe baramaze kuronka amaso muri mwe murabona.
Jamaa mwingine alikuwa na njaa nyingi,
Uwundi mujama yari afise inzara nyinshi, arasonza kabisa,
akawa na njaa sana, akafikiria nitafanyaje ili nipate kula.
aravuga ati ndabigenze gute kugira mfungure?
Akasema itanibidi niibe tu.
Aravuga ati bisaba ko niba gusa.
Sasa watu wenye vitu mbona wanaona wananiona?
Ati none mwene aba bantu ko mumega ko barambona.
Akifanya hivyo anaona wanamuona.
Aravye uko akabona ko baramubona, hama arugara amaso,
Alafu akafunga macho. Akaona hawaoni, akasema na wao hawanioni.
arabona ati ntibambona, nawe ati nanje ntibambona.
Anafunga na anasema hawanioni.
Aravuga ati ntibambona.
Akasogelea pale, akafunga macho.
Aragenda yegera hajya, arugara amaso, agiye gufata bakafata.
Aenda nashika, wanamkamata. Anafungua macho. Sasa narizi ngo nahumirije nabo ntibabona.
Sasa anafungua macho na waza, sasa nimefunga macho na waza, kumbe nao wanaona.
We yibaza ati yugaye amaso nabo babugaye amaso.
Yani waza kama akifumba macho nao wanafumba macho.
Ndivyo jinsi mtu anayetaka kutendea ubaya atakuwa.
Uko niko umuntu agomba gukora ikibazo mera,
Atafikiria hauoni, kumbe umemwona.
azokwibaza ko utamubonye, kumbe nawe wamubonye bwa jisho.
Kwanza utamtaja hata jina,
Kandi ntumuvuge n'izina, umuvuge izina.
umseme jina. Siku moja jamaa mwingine akiwa nyumbani tu hivi,
Uwundi munsi umujama umwe ari muhira gutya, abona akayabu ku idirisha,
akaona paka kwa dirisha, akasema mchawi, mchawi, mchawi.
aravuga ati umurozi, umurozi.
Ile paka ikasema
Kajya akayabu karavuga ati
sasa kama mtu anawinda panya ndo anakuwa mchawi.
none umuntu ariko arafata imbeba abaye umurozi.
Ule mama ule ndugu akasema paka isemaki huko mchawi wewe.
Ujya umuntu aravuga ati oya, akayabu nikavuga uri umurozi.
Bwana saidie sana.
Amen, amen.
Bwana saidie tena. Matatizo yako yasikulilishe tena.
Ingorane zawe ntizikakurize, kandi inyishu yabonetse.
Jibu limepatikana. Amena.
Amen.
Ni mambo mawili.
Ni ibintu bibiri,
Ni kutambua kwamba tunalindwa kwa hali ya juu sana,
ni ukumenya yuko tuzigamwe ku rwego rwo hejuru cyane,
kwa ngazi ya hali ya juu sana.
ku ngazi yo hejuru cyane rwose.
Hata mtu yeyote hana ruhusa ya kutugusa.
Umuntu uwo ari we wese nta ruhushya afise rwo kudukorako.
Mbili, macho yetu yanaenda kufunguliwa.
Cya kabiri, amaso yacu agiye kugururwa,
Utaanza kuwaona mmoja baada ya mwingine.
uzatangura kubona umwe umwe ku wundi,
Utaenda kutambua jambo baada ya lingine.
uzogenda gutahura ijambo ku rindi, ikintu ku kindi,
Utaenda kuelewa jambo baada ya lingine.
uzogenda gutahura ikintu ku kindi.
Machozi umelia yametosha.
Amarira warize ararangiye,
Mchoko wako umetosha.
umuruho wawe urarangiye.
Hivi Bwana anaenda tenda jambo jipya.
Ubu Imana igiye gukora ikintu gishasha, Imana igiye gukora ikintu gishasha, kandi bazomenya ko usenga Imana ivuga kandi ikora.
Bwana anaenda tenda jambo jipya. Na watajua kwamba unaomba Mungu wa kweli. Unaenda kuwaona.
Ugiye kubabonesha amaso,
Usikose tena usingizi.
ntubure kandi itiro, turazigamwe.
Tumelindwa.
Usilie tena,
Ntusubire kandi kurira, turazigamwe.
tumelindwa. Usijute tena, tumelindwa.
Ntiwicuze kandi, turazigamwe.
Acha nikwambie, kama siku yako ya kufa haijaenea,
Reka ndakubwire, nimba umunsi wo gupfa utaragera, umuntu wese afise umunsi yagenewe, nta na kimwe uzoba.
kila mtu ana siku yake, hautakuwa lolote. Usiogope sasa.
Wewe ntutinye rero.
Ni sababu Daudi haiko hapa.
Ni kubera umwami Dawidi atari hano.
Daudi hakuogopa hata awe Goliati.
Dawidi ntiyigeze atinya na kirya kigabo Goliyati.
Goliati alitisha nchi nzima.
Goliyati yateje ubwoba igihugu cyose.
Wakubwa zake wa Daudi akina Shama,
Bakuru ba Dawidi ba Shama, ba Abinadabu, ba Eliabu, bose baratinye, baratinya.
akina Abinadabu, akina Eliabu waliogopa, wakaogopa, kambi nzima ikaogopa, nchi nzima ikaogopa, mpaka mfalme akakwepa akafichama.
Ikambi nzima iratinya, igihugu cyose kiratinya. Asha n'umwami aragenda kunyegera.
Lakini kulikuja kakijana ka miaka 17,
Ariko haje agasore k'imyaka 17, buke buke.
ndogo, mtoto ana parfum,
Umwana w'agaparufe, nta gaparufe yari afise,
ana parfum, ananuka tu mikojo ya nani, ya kondoo, amaganga, yes, ya maganga,
yanuka amaganga, amasoro, amaganga y'intama,
ya kondoo, ya ng'ombe, ya mbuzi.
y'intama, y'inka.
Sifikiri kama alikuwa anavaa nguo za kimjini za kupendeza, hapana.
Sinzi ko yambaye impuzu y'ikijini nyene ibereye,
Anavaa vibaya tu.
yari umva yaranuka.
Kamtoto ka mikoani mikoani kule kwenu kule wapi nani Gihogazi.
Agasore kahari anya mu gisagara iwanyara mu Gihogazi,
Si Gisagara pana, mcharo kule mbali kule kwenu.
mu cyaro, Hariya ruguru, hariya mu cyaro, karaza bukebu, ni kari kazi no gutambuka nyene igisare.
Kanakuja ndogo ndogo. Hajui hata kutembea kimjini mjini. Unajua mteremkai jinsi anatembea, anatembea unafikiri anapanda milima.
Urazi umuntu ujya avuye ku gatumba agenda gutya nyene arirekura, umenga karaduga imisozi.
Utafikia anapanda milima. Unaambia ulisha kwa Bujumbura bwana, unapanda milima ya wapi?
Ugeze twamaze kuja mu gisagara, ugenda nko uriko araduga imisozi.
Utamwona mtu atembea namna
Agenda
anapanda milima.
umenga ari ku maraso.
Labda hata Daudi alikuwa anatembea hivyo.
Birashoboka umwami Dawudi yagenda uko nyene akiri muto, ntiyari bwabe umwami.
Alikuwa hajakuwa mfalme. Ka Daudi ka miaka 17.
Ka Dawudi k'imyaka 17, birashoboka imvunja zari zaramutoboye,
Labda mafunza miguu namna hii. Hajui hata lugha ya mjini.
ntazi n'imvugo yo mu gisagara.
Labda anakuwa anasema zewe buka zewe baka. Lakini alifika pale
Ariko yarashitse hajya ku rugamba,
akasema, nani huyu anaweza tisha taifa la Bwana?
aravuga ati ninde ashobora guteza ubwoba ihanga ry'Imana?
Akatambua kwamba atulindaye hatalala.
Aratahura ko uwutuzigama adahunyiza,
Akatambua kwamba kuna maelfu na maelfu ya majeshi.
aratahura ko hari ingabo ibihumbi n'ibihumbagiza by'ingabo.
Kijana akakuja, Daudi, ndogo ndogo, anakuja na mafunzo yake.
Umusore araza, Dawidi buke buke araza n'imvunja ziwe, arashika
Anafika, anauliza, wanasema atakayemuua huyu Goliath atapewa nini?
arabaza ati uza kwica uyu Goliyati ahabwa iki?
Wakubwa zake akina Eliabu wakasema, we Peti.
Bakuru b'aba Eliabu baravuga ati wa gahungu wewe,
Wakaanza kumfedhesha, zile kondoo za baba ulimwachia nani?
batangura kumumaramaza ati za ntama za data wazisigiye nde?
Peti akasema, sasa kuuliza ni mbaya.
None Petero aravuga ati kubaza ni bibi.
Akaanza endelea uliza, bwana, mtu akimuua Goliath atapewa nini?
Aca tera imbere arabaza kandi ati umuntu nica icyo kigabo cyo kigatanya Goliyati ahabwa iki?
Wakamwambia atakuwa mkwe wa mfalme.
Baravuga ati ngo aza kuba umukwe w'umwami.
Petro akamwambia, huu hiki
Aravuga ati iki mbona iki iki, werekana kwereka
hiki hiki, ngoja nitakuonesha. Alitafuta mawe mangapi?
atanu. Yarondeye amabuye atanu,
Alipiga moja la kwanza tu.
yateye rimwe rya mbere gusa.
Goliati, Biblia inasema hakuanguka hivi,
Bibiliya ivuga ati ntiyaguye gutya
sababu jiwe likipiga hapa lazima, sababu ya nguvu nyingi, labda angeanguka hivi.
kubera ibuye yarikubise ngaha mu gahanga, kubera ingufu nyinshi yari kugwa gutya.
Biblia inasema kama alianguka akiangalia chini, uso chini.
Bibiliya ivuga yuko yaguye yubamye gutya.
Inamaanisha kwamba amepiga akasema uko mwanaume vrema.
Urumva bisobanurwa ngo wewe uri umushinga nawe uri umugabo.
Alafu ka Daudi kanakuja na upanga, anakuja anakimbia, ni ngota na upanga wake pale, akakata kichwa.
Ahama ka Dawidi karaje n'urupanga, karaje kariruka, n'inkota yiwe arakata umutwe.
Anasema bush be bush be bush be bush be. Mtasema nini tena? Bush be bush.
Atuvuga iki?
Wale Wafilisti wakakimbia akaumenya jameni.
Barya Abafilisitiya bariruka.
Kakijana kadogo Goliath, Daudi
Agasore gatoya Dawidi
alitambua yeye ni nani.
Karatahuye ati koko ninde?
Kitu ambacho kimetingiza nchi nzima,
Ikintu kikiganza igihugu cyose,
mpaka mfalme akafichama.
gushikaho n'umwami agenda kwinyegeza.
Lakini nani?
Ariko inde wewe?
Ndo nani wewe? Ndo nani?
Witwa nde? Witwa nde?
Wewe ndo nani pale?
Wewe uri nde?
Wewe ndo nani?
Wewe uri nde?
Hey!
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 Tambua ni nani?
Wewe menya uri nde?
Inuka wewe.
Haguruka wewe, ufite imbaraga nyinshi.
Una nguvu nyingi.
Wowe urazigamwe, urazigamwe, urazigamwe.
Umelindwa. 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 Mungu akufungue macho uone umelindwa kiasi gani jameni.
Imana ikugura amaso urabona ukuntu uzigamwe ingene bingana.
Hautalia tena.
Ntuzosubira kandi kurira.
Elisha
Elisha
akawaambia wale majeshi
arabwira ati irya ngabo,
wale wa Shamu, akawaambia mnayemtafuta hayuko hapa.
ati arabwira bajya bisi ati ujye murondera ntari ngaha.
Akaambia Mungu wafumbe macho.
Yabaje kwanza abwira Imana ati Imana bahumika amaso.
Wajamaa akawapeleka mpaka Samaria,
Aratwara Elisa ararongora za ngabo zitwara mpaka i Samariya, mu gisagara gikuru cy'Abisirayeli.
mji mkuu wa Waisraeli. Mfalme akakuja kuona Elisha mbele
Umwami agenda kubona Elisa imbere
na vile vianajeshi vya hao Washamu vinakuja havijielewi.
na bya bisirikare by'Abafilisiti by'Abasiriya biri inyuma bitimenya bitiyizi.
Havijielewi. Alikuja mpaka viingiza ndani ya kambi ya wanajeshi wa Waisraeli.
Arabyinjiza mpaka mu ikambi ry'Abisirayeli.
Alafu akamwambia Mungu wafungue macho waone sasa wako wapi.
Hama Elisa nga kandi arasenga Imana ati Imana bugurura amaso rero babone, bamenye ko je ntari uwo gukinisha,
Wajue kama mimi si wa mchezo. Ninaweza wacharaza wote na sina silaha yoyote mkononi.
ndashobora kubamara bose atakigwanisha mfise.
Elisha aliwacharaza bila silaha yoyote mkononi.
Elisa yarabacaragije bose atakigwanisha afise, arabatwara mpaka ku mugwa mukuru w'i Samariya.
Akawapeleka mpaka Samaria. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mfalme akashangaa.
Umwami aratangara.
Elisha, nini?
Elisa nibiki?
Nini?
Nibiki?
Unakuja na wale hawa?
Nuri ubaza nyaba?
Elisha sijui alimwambia nini.
Sinzi ikintu yabwiye
Labda alimwambia sisi tuko kabila haigusiwi jameni.
ndibaza yabwiye ati umwami twebwe turi ubwoko budakogwako, twebwe ntitukogwako, twebwe turi abantu bo hejuru, twebwe dutegeka ikintu kigakoreka.
Sisi hatuguswi. Sisi ni watu wakubwa. Sisi ndio tunaruhusu kila kitu kifanyike. Mfalme akasema acha tuwaue.
Umwami aravuga ati reka tubanigagure.
Elisha akasema hapana, wapeni chakula wale waondoke na maji wale waondoke.
Elisa aravuga ati oya ntitubice, mubahereze imfungurwa n'amazi bagende.
Haleluya. Kumbe tuna mamlaka ya kupofoa watu.
Kumbe turafise ububasha bwo guhunika abantu.
Amena.
Amen, amen.
Amena. Tuna mamlaka kusema neno na linafanyika.
Tufise ububasha bwo kuvuga ijambo kandi rigakoreka.
Elisha alisema
Elisa yaravuze
hawa watu wasielewe.
aba bantu ntihagire na kimwe batahura, ntibatahura iyo ndabatwaye.
Wasielewe napeleka wapi? Ale, twende.
Are tugende.
Tuna mamlaka.
Dufite ubushobozi,
Tuna mamlaka ya kusema bosi pana kazi.
dufise ubushobozi ati bosi ndakeneye akazi.
Unanielewa?
Urantahura?
Tuna mamlaka ya kuambia bosi pana kazi.
Turafise ububasha bwo kuvuga ati bosi tanga akazi.
Unataka kufukuza watumishi? Mimi sitafukuzwa.
Ugomba abakozi bagomba kwirukanwa ati jewe sinirukanwa, nyongera umushahara.
Niongeze mshahara. Unajua hatupewi sababu hatuombi.
Urazi ntiduhabwa kubera tudasenga, kandi iyo dusaba dusaba nabi.
Na tukiomba tunaomba vibaya. Una mamlaka wewe uliokoka, una mamlaka ya kutaja jambo na linatokea.
Wewe urafite ubushobozi, wewe urafite ubushobozi bwo kuvuga ikintu icyo ari cyo cyose kandi kikaba.
Ambia ndugu yako una mamlaka
Ubwire mwene so turafise ubushobozi
bwo kuvuga ikintu kikaba.
bwo kusema kitu na kinafanyika.
Nimba wicaye niba utabikubwiye muva impande.
Kama unaketi na mtu akukwambia mtoke karibu.
Muva impande nivyo.
Mtoke karibu.
Muva impande nivyo. Niba atabikubwiye. Amen.
Amena.
Wicaye impande utabikubwiye muva impande.
Kama umekaa pembeni ya mtu akukwambia mtoke karibu,
Mubwire ati mfise ububasha.
mwambie nina mamlaka,
Mfise ububasha
nina mamlaka wa kuamuru na inatendeka, inafanyika.
bwo gutegeka bikaba. Mfise ububasha bwo Bahuma amaso ntibabone aho nciye.
Nina mamlaka Wa kuwafumba macho wasione mahali napita maadui.
Mfise ububasha bwo gutegeka bikaba uko ngomba kubw'izina rya Yesu.
Nina mamlaka wa kuamuru, vinakuwa kama jinsi mimi nataka, kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Komera Imana amashyi menshi.
Tumpigie Mungu makofi mingi. Woo!
Yesu arayica umujya rero. Yesu arayica umujya. Yesu akazidisha sasa kiasi.
Yesu aragira ivyo nyene.
Yesu ashimwe. Hari umuntu akunda gutwenga. Je nawe ntwenza kera mugabo narabihevye. Reka ntwenze gatonya.
Alikuwa akichekesha zamani akina shaacha.
Umupastori Marko arasigura mu Giswahili. Avuga ati Yesu akakala kiasi na Petro. Yavuze ati Yesu akakaa kiasi na Petro. Mugabo yavuze n'ingoga n'ingoga. Musobanuzi aca yibaza ngo avuze ngo Yesu akala kiasi na Petro. Aca asobanura ati Yesu asangira ikijumbu na Petero. Karagaciyemo. Sisi tuna mamlaka jameni.
Twebwe dufite ububasha bene data.
Uwezo ambao tunao, hata hizi bomu za kinuklia haziwezi kutuweza.
Ubushobozi dufise, ati ni bomu bigezweho ntibishobora kudushobora.
Sisi tuna mamlaka ya kuruhusu kila chochote kitendeke.
Twebwe dufite ububasha bwo kurekura ikintu cyose kigakoreka.
Tunaweza kuambia ndege isiruke na haitaruka.
Turashobora gusengera indege iguruke, ariko
Tuna mamlaka kuambia ndege isiruke na isiruke.
turafise ububasha bwo kubwira indege ntigende kandi ntiguruke.
Amechoka, alitumika tangu asubuhi. Yesu ashimwe. Ngo Kirundi kiragoye, reka mvuge Kirundi basi useme Kiswahili.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Dufise ububasha bwose.
Tuna mamlaka yote.
Ntabwo dufise ububasha bwinshi.
Hatuna mamlaka mingi.
Dufise ububasha bwose bwo gutegeka bikaba, bwo kwatura bigakoreka, kuko bivana n'ubwami dukorera ubwo aribwo.
Tuna mamlaka yote kwa kuamuru na inatendeka, kwa kukiri na inatendeka. Inatokea na ufalme tunatumikia mwandani ni wa aina gani?
Ubwami bwacu hari igisirikare gikomeye cyo mu buryo bw'impwemu
Ufalme wetu kuna jeshi kubwa ya kiroho,
kitaboneka n'amaso y'umubiri, gitegetse biraba.
haionekani kwa macho ya mwili. Tukiamuru yanafanyika.
Niyo mpamvu udakwiye kugenda ukonyera.
Ndio kwa maana hutaki kutembea kama oya.
Hapana, kubera ikurira.
Kwa nini unalia?
Yari ameze nkatwe, ategeka imvura ngo ntigwe irahagarara.
Eliya alikuwa kama sisi, akaamuru mvua isinyeshe na ikasimama.
Eliya yari ameze nka Jack.
Eliya alikuwa kama Claudine.
Eliya yari ameze nka,
Eliya alikuwa kama nani? Alikuwa kama nani?
yarategetse biraba.
Aliamuru na ikawa.
Ijambo rigomba kutubwira ko natwe dufise ububasha bwo gutegeka bikaba.
Neno linatuambia kwamba na sisi tuna mamlaka kuamuru na inakuwa.
Ntacyo bitwaye n'uduteke duke ufise, inkomezi nke ufise, nizo nyene.
Haijalishi tunguvu tudogo ulitonato, ni hizo hizo.
Imana ibwira Gidiyoni ati genda nk'uko inkomezi zawe zingana.
Mungu akamwambia Gideoni, nenda kama jinsi nguvu zako zilivyo.
Izo nyene ufise, izo nyene ufise, ndifuza ko utangura kugira ese.
Hizo nguvu unazo, hizo hizo unazo. Ninahitaji uanze kwanza kujaribu.
Ugire wimenyereze.
Uanze kwanza kufanya mazoezi.
Uno munsi mw'ikarti usengera utwana twose tugwaragurika twose bica bihera.
Siku ya leo ambaye mkanisa yetu mtoto tunapenda kugonjwa gonjwa.
Impamvu nuko utari bwabimenye,
Kwa sababu ni kwa sababu ulikuwa bado hujajua.
ntiwari bwabimenye.
Ulikuwa bado hujafahamu.
Usengera ababanyi bagwaye, usengera abafise ibibazo, uratangazwa n'ingene Yesu agiye kubikora.
Uombee majirani wanaumwa. Uombee wanaokuwa na mashida. Utashangaa jinsi Yesu anakwenda kuyatenda.
Kandi kwa Mungu uzonzanira inyishu nziza.
Tena dimashi italetea jibu nzuri.
Buriya turakomeye.
Pale si ni watu wa juu.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo yaducafye mu kiganza ciwe.
Neno la Mungu linasema kwamba ametuchora katika kiganjani mwake.
Hajya mu kiganza ca Yesu handitsemo indome nkenya cane.
Pale katika kiganja cha Yesu kuna herufi ndogo sana.
Harimo J, A, C, K, C, O, N.
Pimo ndani.
We gwawe ntazuzi zivuge na
Na wewe sema
nawe zivuge harimo ehe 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 ehe. Arafise amazina maremare ntarahera.
Kuna watu wana majina marefu kabisa.
Hajya mu kiganza c'Imana n'agakaramu kiwe ariko arandika,
Kiganjani mwa Mungu na kabike kaka anaandika.
aguma yandika ati Jackson, ati ndamukunda uyu mwana, arandyohera cyane, uyu mwana nzomubwirira iki?
Anaandika Claudine. Nampenda sana. Huyu mtoto ananifurahisha sana.
Huyu mtoto ndio anabaka naandika.
Nibyo aguma yiyandikira hajya aguma asoma. Niko natembera buriya Yesu araryoherwa.
Ni kama alikuwa anatembea Yesu anafurahia.
Uriko uratembera Yesu araryoherwa.
Kama unatembea Yesu anafurahia.
Kisatani kikajingitwa, nabyo bakajingitwa, ariko bazotubona uko nyene turengana, dutera imbere, ubuzima bugenda neza, kandi na za nyishu tuzishika.
Kishetani kinaumia na wake wanaumia, lakini watatuona hivi hivi, tunatembea, tunasonga mbele, maisha yanakuwa sawa na zile jibu tunazifikia. Emo,
Nta mpamvu rero yo kubana n'ingwara, kandi
hakuna sababu ya kuishi na magonjwa.
turategeka bikaba.
Tunaamuru na yanafanyika.
Nayo mvuze nti turategeka bikaba.
Nilikuwa nasema tunaamuru na yanafanyika.
Nta mpamvu n'imwe kandi yuko ibibazo bitugumako, kuko tuzengurutswe n'ingabo z'ijuru.
Hakuna sababu matatizo yatubakieko, maana tumezungukwa na jeshi la mbingu.
Ntugire ubwoba rero, ntaco uzoba.
Usiwe na woga sasa, hautakuwa kitu.
Bizorengana kandi uzobibonesha amaso birengana,
Vitapita na utavitazamisha macho, havitakuzuru.
kandi ntaco uzoba. Mubwira ati we ntaco uzoba.
Mwambie wewe utakuwa kitu.
Mubwira ati uzobirabisha amaso
Mwambie utatazamisha macho tena yatapita.
kandi bizorengana.
Amena. Woo! Woo! Amashi.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Mubwira ati ugiye kwishurwa imbere yabo.
Mwambie unakwenda kujibiwa mbele yao wakiona.
Hari utabivuze, utabivuze muva impande.
Kuna mtu akusema. Yule akusema.
Mubwira ati ugiye kwishurwa imbere yabo babona.
Mwambie unakwenda kujibiwa mbele yao wakiona. Hey!
Amena.
Amen.
Kuko umaze gutahura icyo uri kandi uriwe n'ububasha buhari.
Maana umeshajua kile ulicho, tena wewe ni nani na mamlaka unayo.
Usilie tena, hauna sababu za kulia.
Nurire kandi nta mpamvu zo kurira.
Injira mu mashimwe gusa.
Ingia katika sala la maombi la shukrani.
Amena. Nta mpamvu yo kurira.
Amen. Hakuna sababu ya kulia.
Gehazi yararize kubera atari bwabone ibiriko biraba.
Gehazi alilia kwa sababu alikuwa bado hajaona yanafanyika.
Ntiyari bwabone ko abasirikare bimwe mu bahari benshi bamucungere.
Alikuwa bado hajaona majeshi ya wa kiroho kama wanamzunguka ni wengi.
Ariko wewe Imana yuguriye amaso yawe ubibonye, nezerwa.
Lakini wewe, if Mungu amefungua macho yako uyaone, afu ufurahi sasa.
Amena.
Amen.
Ngomba kuhaguruka dusenga.
Nataka usimame tuombe.
Usenga uvuga gute?
Utaomba ukisema aje?
Nduguruye amaso yanje mu izina rya Yesu.
Nafungua macho yangu ya kiroho katika jina la Yesu.
Uhamagara Imana ati Mana nyugururira amaso,
Uite Mungu useme, Mungu nifungue macho ya kiroho,
menye impamvu ndiko ndaca muri ibi,
nijue sababu napitia katika shida hizi, uyataje.
ubidondagure. Amena, amena.
Amen. Amen.
Utangure kuvuga, udondagure ibyo byose ugomba kumenya iyo biriko birava n'iyo biriko biraja,
Uanze kusema, utaje hivyo vyote tunataka kujua mahali vinatokea.
kandi n'inyishu ice yinjira, inyishu ice yinjira, kuko turi abana ba bene ba nyenevyo.
Tena jibu liingie, jibu liingie. Maana si ni watoto wa mwenye navyo.
Bwira mugenzi ati je ndi umwana wa nyenevyo,
Mwambie mwenzako, mimi ni mtoto wa mwenye navyo.
nta mpamvu yo kugorwa.
Hakuna sababu ya kuteseka.
Nta mpamvu yo kugorwa.
Hakuna sababu ya kuteseka.
Ndi mwene mwenevyo.
Mimi ni mwenye navyo.
Papa ni we nyenevyo.
Babangu ni mwenye mali.
Ndizwa niki jewe?
Sasa mimi nalizwa na nini?
Ndizwa niki? Ahubwo ndizwa nuko bampaye amata menshi.
Nalizwa kwa sababu wamenipatia maziwa mengi.
Abana b'abatunzi mugendeye akubwira ati n'akazi kawe mama hava guha amata niwiruke.
Watoto wa tajiri wanakwambia kimbia, mama atakupa maziwa.
Hari akasenge litire k'amata hajya bakaguha kose.
Kuna kaseke litre kako pale utakunywa.
Ndizwa nuko amata yabaye menshi.
Nalizwa kwa sababu maziwa yamekuwa mengi.
Ndizwa nuko bisante byabaye byinshi.
Nalizwa kwa sababu visante afya nzuri imekuwa nyingi.
Ariko ngo ndizwa n'ingorane. Ariko ngo ndizwa n'ingorane.
Lakini hizo ni tatizo.
Ndizwa n'ingorane.
Nilizwa na tatizo?
Oya, kuko uno munsi ziraza guhera.
Hapana. Maana siku ya leo zitakwisha.
Uno munsi birahera.
Leo itakwisha.
Uno munsi turabisezerera.
Leo tutayaaga.
Turatangura ubuzima bushasha mu mwami wacu.
Tutaanza maisha mapya.
Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake.
Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe please, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira nimba urwaye?"
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu? Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura."
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indezana z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pasiteri Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.